Wachungaji wangu, stop mambo ya kukopa washirika. Wakitoa 10,000 tumia, ikiisha imeisha. Kukopeshana washirika inaondoa heshima kati ya mshirika na mchungaji. Namba 2, ikiwa wewe unaomba mshirika akusaidie, si basi ungemwambia mshirika, niwekelee mkono mimi mchungaji ndio nipate nyota ya utajiri. Mtu wa Mungu, Mungu akuguze, unisaidie tu mtoto wangu aende asome. Na huyo huyo ambao unamwambia, si alitoa sadaka na alitoa tithe na alitoa shukrani, ulipeleka wapi? Na Jumapili ulipata, Wednesday ulipata, hata kama uko na ibada tatu kwa wiki, si ndio? Na umepata hivyo kwa wiki ngapi? Na huyu unayemwambia akusaidie, si yeye amepata kwa mwezi ngapi? Mara moja kwa mwezi. Wewe umepata mara 4 kwa mwezi, wewe hauna, wewe pasta, na unataka yule aliyepata mara moja kwa mwezi akusaidie mtoto wako. Punguza ukora. Last Sunday walitoa sadaka. Nyinyi mniangalie, wachungaji wako wapi? Inueni mikono miwili. Asante. Last Sunday walitoa sadaka hata kama ni 5,000. Sunday ile walitoa 7,000. Sunday ile nyingine walitoa 12. Sunday ile nyingine walitoa 3,000. Hiyo pesa zinaelekea 30,000. Na viti haukununua, vyombo haununui kila siku, na stima haulipi kila siku, na maji haulipi kila siku, na uko na wewe na watoto wako, na rent haulipi kila siku. Zimeenda wapi? Sasa unakuta pasta ako na roho ya umasikini na hajui. Yeye mwenyewe ameshindwa kutumia 50,000 in one month, na anataka yule aliyepata 20,000 amsaidie na 10,000, atalipa baada ya miezi mingapi? Huyo pasta kwanza anahitaji spiritual financial deliverance, akombolewe ndio washirika watoke kwenye umasikini. Maana you can only offer what you have. Unaweza ukapeana tu kile ulicho nacho. Ndiposa nikaambia wachungaji wangu, mkija hapa nikuone unajifanya wewe ni mchungaji, nikuone. Wacha kwanza hawa wakikombolewa, nyinyi mkombolewe mbele yao. Na mtu akikudharau kwamba Ezekiel alikomboa washirika wake na wachungaji wake, wakutane na sisi mwezi ujao.